A mustache in English.
Mustache. Ah, okay.
Yes, kwa hiyo mustache kipindi hiko watu wanaume wengi sana walikuwa wanaweka kwa sababu ya vile kuonyesha ushababi wao, kuonyesha namna vile ambavyo uhandsome wao ulivyo, na usipoweka sharubu kipindi hiko ulikuwa unaonekana mshamba
Eh. Ehe. Kama ambavyo sasa hivi usipoachia mandevu ya huku
ya huku chini. Sasa hivi imetoka juu hapa kwenye hizi sharubu, yamekuja haya ya chini hapa,
imekuja huku, alafu wananyoa vipara wanaacha humu hivi.
wanaacha ehe, ndio.
Guys. Eh.
Sasa wanaume wengi sana nchini Uingereza kipindi hiko miaka au karne ya 18 huko iliyopita walikuwa wanatumia vikombe maalum, sawa, kwa sababu ya kutoweza kuharibu ustadi wao wa sharubu zao wakati wa kinywa chai.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Sawa sawa, eh?
Mm.
Naomba tu mtu atasmisha tuweze tukuwekea namna vile ambavyo sharubu hizo zilikuwa zinakionekana kwa wanaume huko Uingereza, ambapo muundo huo ulikuwa maarufu katika karne ya 18 wakati wa masharubu yalikuwa kipengele cha kawaida cha mtindo wa wanaume, na wanaume walitaka kuepuka
Mm. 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 Eh, wewe subiri, hicho kikombe kimewekwa kwa ajili ya watu wenye sharubu.
maalum kabisa wenye sharubu. Sawa sawa.
Wakubwa. Ehe.
Sasa mtindo huo ulikuwa maarufu sana kwa wanaume na walitaka kuepuka kutolowana sharubu zao wakati wa kinywa chai, kwa sababu ilikuwa kera sana sana katika unywaji wa chai.
Ndio. Mhm. Mm.
Kipindi hicho jeshi la Uingereza liliweka taratibu za wanajeshi wake kukuza sharubu zao kwa kuzipaka mafuta maalum ili zionekane kwa ustadi mzuri.
Mm.
Hivyo mafuta hayo yalikuwa na nta ambayo ikikutana na kitu cha moto, mfano kunywa maji ya moto au chai yenye mvuke, huyeyusha na kuharibu muonekano wa sharubu, ikiwalazimu kutengeneza vikombe maalum kwa ajili ya kunywa chai, kahawa ili kuondokana na changamoto hiyo ya hizo kuziharibu sharubu zao ama nta hiyo kuondoka.
Mm. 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 Mm.
Ndio bwana.
Ila jamani, fashion. Mhm.
Hizo ni mambo ya fashion ya zamani zaidi kwa sisi wanaume.
Mhm. Mm.
Tuko na zamani, wanaume wa zamani, sio kama nilikuwa napenda, no, wanaume wa zamani walikuwa wanapenda.
Wa zamani na ulikuwepo.
No, no, no.
Jeri, wewe ni kaumri kambali, nimekuja kugundua. Saizi mustache wako hauonekani.
Usiwatishe. Usiwatishe watazamaji tafadhali, usiwatishe.
Ehe, okay. Mhm.
Sasa uvumbuzi huo mpya ulienea katika bara lote la Ulaya, na punde si punde kila mfanyakazi maarufu alikuwa akitengeneza vikombe hivyo vipya kwa ajili ya kuwapatia wanaume hao ambao waliokuwa wana hizo sharubu ili kulinda ustadi wa sharubu zao, kama ambavyo unavyoona kwenye screen hapo, namna vile ambavyo vikombe hivi maalum kabisa special viliwekwa kwa ajili watu wenye mustache ama masharubu.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Eh. Viliwekwa kwa ajili ya watu wenye mustache ama sharubu.
Umeona bana? Vikombe vya masharubu vilivumbuliwa katika miaka ya 100, katika miaka ya 1830 na Mwingereza aitwaye Harvey Adams, kama ambavyo unavyoviona vikombe hivyo spesheli kabisa kwa ajili ya watu wenye masharubu ama wanaume ambao walikuwa wanafuga sharubu, na mafuta yale walikuwa wakipaka ilikuwa na nta.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikikutana na mvuke basi inaharibu ustadi ule, na majeshi yale ya kipindi kile cha Uingereza walikuwa wanawasii wanajeshi wao waweze kuzipaka mafuta angalau basi zionekane kwa ustadi mzuri.
Mm. Mm.
Sasa walikuwa wanapata
Mm. Changamoto gani tena?
changamoto katika unywaji wa chai.
Kwanza ukitegemea.
Sharubu zile ukinywa kikombe cha chai zinagusa kwenye kikombe ama zinaharibu muonekano wa sharubu, kwa ikawa lazimu.
Mhm. Mhm. Mm. So wanakuaga wanazifanya hivi, walikuwa wanazifanya hivi,
Sasa hizo mpaka zinate hivi, mpaka zikae hivi.
zinazunguka hivi kabisa, wamezipaka.
Sasa kuna mafuta maalum spesheli ya kupaka ili zifanyeje?
Oh, wanawake mnahangaika sijui nini, kumbe mnapaka hadi mafuta kwenye sharubu zinate.
Zamani, zamani sana.
Ah, zamani. Sasa hivi
Lakini hata sasa hivi pia kuna mafuta ya kupaka kwa ndevu mazuri kabisa ili ndevu zionekane na ustadi mzuri.
yeah, yapo yapo. Mm. Mm, yani uonekane smart.
Lakini zamani sasa walikuwa wanapaka ya mafuta ili sharubu zao ziweze kusimama wima.
Mm.
Kusimama sijui wima au msharazi, I don't know, ni msharazi eh?
Mungu wangu mnanichekesha sana.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mwaka 1830 Uingereza huko vikombe hivyo viligunduliwa kwa au vilivumbuliwa kwa ajili ya kuwasaidia wanaume hawa ambao kidogo walikuwa wanapatana changamoto katika unywaji wa chai ama kahawa ama maji ya moto ama soda ama juice, na pia walitengeneza na vijiko maalum speciali kabisa.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Vijiko kwa ajili ya watu wenye masharubu.
Kwenye hawa walikuwa wanapitia kipindi kigumu sana. Mimi nakwambia.
Ulikuwa unaifahamu hii kitambo?
Mimi nilikuwa sijui.
Na vikombe hivi ushakuviona hapa Tanzania?
Sijawahi kuviona kwa kweli.
Mimi kiukweli
Vikiwekwa hapa, labda viwekwe saizi kwa sababu huku wameacha, wanafuga huku. Kwa hiyo labda itafutwe namna
ya nini? Ya hizi
ili wasio wanagusisha hii kwenye chakula, labda sijui wabane.
labda pengine wagunduzi hawajafikia huko, lakini hii ilikuwa miaka ya 1830 huko wanajeshi wa Uingereza waliona inafaa, ama wagunduzi waliona inafaa basi watengenezee vikombe speciali kabisa kwa wale wanaume ambao walikuwa wana masharubu, ili wasipate changamoto hii katika unywaji wa chai, wasiweze kuharibu ustadi wa sharubu zao.
Ndio.
Ulikuwa unaifahamu hii mtazamaji?
Morning Bantu.